Ni mfano huo, sawa. Kwa minakasha kama hii kwenye Qur'ani iko mingi sana. Miongoni mwa hiyo minakasha ni hiki tutakachokiona leo. Mwenyezi Mungu anasema, kul, ewe Muhammad, sema kuambia hao mushirikina wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu wakaacha na wakapinga kumwabudu Allah, wao wakaendelea na ibada zao za kuyaabudu masanamu na vitu vingine, wanyama, mizimu. Waambie hao mushirikina hao, waambie araaitum shurakaakum, mnawaona mnaowashirikisha, alladhina ambao tad'una min dunillahi, mnawaomba na kuwaabudu kinyume na Allah, mnawaona? Yani manake waoneni. Kisha waambie aruni, nionyesheni, madha khalaqu minal ardi, wameumba kitu gani duniani? Sifa kubwa ya anayeabudiwa ni kuumba. Sasa waonyeshe, waambie nionyesheni basi, wameumba nini? Nyie mmekazana kuwaabudu na kuwaomba na kuwategemea na kujilinda kwao. Mnapopatwa na matatizo mnakimbilia kwao, mnajilinda. Vibwengo au mushirikina au vinyamkera, msipate tabu. Waambie aruni madha khalaqu minal ardi, ela nionyesheni basi wameumba nini hapa duniani, japo mbu hivi au japo chawa au japo mchanga tumba moja, japo tumba moja ya mchanga au kucha. Mmekazana tu kuabudu wakati hawana uwezo. Aruni madha khalaqu fil ardh, waambie ela nionyesheni wameumba nini. Yani maneno haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, awafanyie mnakasha wale, mmewaona hao? Araaitum shurakaakum, mmewaona hawa masanamu wenu ambao mnawaabudu na kuwaomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu, mkaacha kumuomba Mwenyezi Mungu mkawaomba hawa na mkawaabudu hawa, mmewaona? Kwanza waonyeshe. Alafu wakishawaangalia waambie aruni madha khalaqu min al-ard, wameumba nini? Haya maneno ya wakati ule kwa Mtume Muhammad, lakini ndio kwa wakati huu huu wale tunaoaabudu au watu wanaoabudu wasiokuwa Mwenyezi Mungu, wakishatoka hapa tu wakafanya kazi hiyo, waambia watu, jamani, mnaabudu hichi kinyago, hichi kinyago umekiweka humu ndani ya nyumba tangu siku ulichokiweka, hiki kimemuumba nani humu ndani? Yote tisa chenyewe kimeumbwa. Huenda umemuumba we mwenyewe au umeenda kumnunua mwenge kwenye vinyago pale. Wale vinyago wa kupiga polish wanatengenezwa vizuri, wanatiwa macho, kisha wengine wanawatengeneza kwa uhodari, wanaweka mikono mpaka 100, lakini mkono ule tangu usiku ule kwa hivyo hujashuka, umeng'ang'ana, hata kufanya hivi hauwezi. Lakini mtu anamuogopa kinyago. Wajisemea Wazaramu, Wazaramu bwana, wakitaka kukwambia maneno ya shobo, hasa ikiwa wewe umemkuta mjini au kazini au amekusaidia jambo, wana maneno yao anakuambia kinyago ni kichonge mwenyewe kisha nikiogope.
Ukisikia Mzaramu kakwambia hivyo, ujue ndo kakushusha kweli. We kinyago tu na huna umwezi lolote. Kuna watu wengine wanaambiwa hivyo na wake zao wa Kizaramu, kinyago nikichonge mie mwenyewe kisha nikiogope. Usikasirika, maneno ya kike tu hayo. Mwambie ndio kinyago wako mimi. Mambo yanaenda. So tena wewe umemtoa kinyago, unajifanya kinyago kweli, unakasirika. Utakuwa kinyago kweli? Sawa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatoa huu munakasha kwa maana ya taajiz. Wa kina Sheikh Ramadhani Kwangaya katika lugha wana kipengele kibalagha kinaitwa nini? Taajiz. Taajizi ni mtu kukwambia kitu kwa maana ya kukuamrisha, lakini maana yake anakushindisha usikiweze. Waswahili pia wana maneno hayo. Akikuona unamuhusudu usudu tu hivi kwa sababu ana vihela hela, anakwambia panda mbinguni ukazibe. Panda mbinguni ukazibe. Akishakuona unamuhusudu usudu, Wazalamu wote wana maneno hayo. Mswalie Mtume Muhammad. Misemo kama ile inaitwa nini? Taajizu. Taajizu katika grama za lugha ya Kiarabu katika somo la balagha ndio hii hapa. Au ile fa in lam taf'alu wa lan taf'alu, qul in kuntum fi wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min. Tena tafuteni na watu wa kuwasaidia. Haya, sasa ndo haya maneno anayosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waambie kwanza mnayaona haya mawe yenu, wapate concentration. Ile inaitwa ili wapate concentration, wayaweke into keen consideration, kwamba hebu tizameni kwanza hili jiwe hili, kama anakutia ujinga hivi hivyo, hili jiwe hili ndio linaweza hivi. Sayyidina Ibrahim aliyafanya hayo, umeelewana eh? Alivyoona kumekithiri kuabudiwa mawe na masanamu, aliwavizia. Kuna kipindi watu wake wameondoka, wameenda mashambani na katika mabiashara yao na katika starehe na sherehe zao, yeye akaja huku nyuma pale pale alipowekwa yale maungu mengi, akachukua shoka akayakata kata, mengine kayakata mabega, mengine kayakata pua, mengine kayatovuga macho, mengine akayakata magoti, akayakatakata njunji wengine. Kisha baadaye akachukua lile shoka akaliweka juu ya bega la yule sanamu mkubwa. Walivyorudi, vurugu, hapa kumepita nini? Wakitizama wanamkuta yule bwana mkubwa yule ana bonge la shoka. Wengine akasema leo Mungu kakasirika, ana haja ya mpango, kawaua waungu wadogo wadogo wote kawakatakata. Lakini kuna mmoja ana akili ya mbali akasema, sikilizeni, mjini hapa kuna kijana anaitwa Ibrahimu, anayasema vibaya, na yule mtoto akili anayo yule kijana, huenda yeye ndo kafanya jambo hili, hebu mwiteni. Akakamatwa akaletwa mpaka pale. Alisemaje? Alisemaje? Akaambia sio mimi, sio mimi, sikufanya mambo haya, muulizeni huyu mkubwa yao huyu, ikiwa wanasema. Hapo ndo kwenye muulizeni huyu anta fa'alta hadha bialihatina ya Ibrahim, wewe umefanya hivi kwa waungu zetu Ibrahimu? Akasema la, sio mimi, bal fa'alahu kabiruhum fas'aluhu in kanu yantiqun, sio mimi, mkubwa wao huyu ndo kafanya huyu, na muulizeni ikiwa hawa wana. Akaambia wewe vipi hawa wanasema hawa? Wao wenyewe wakajibu, wewe Ibrahim, hawa wameanza kusema lini? Kaambia tumieni akili, ikiwa kama kusema hawezi wataweza kuumba hawa.
Bonge la elimu.
Imeeleweka vizuri eh? Mungu kakatwa mabega na kiumbe wake kakai.
Kajisemea Abu Dharr Al-Ghifari Jundub bin Junada siku ile alivyorudi nyumbani, kama kisa kinachojulikana, akamkuta yule mungu wake wa uwani anatoka jasho. Mungu wa uwani kule alikuwa na mungu wake anamwabudu wa uwani, yaani huyo sio wa kwenda mbali, kama mambo yakimshika anatoka ndani tu anaingia uwani pale anaombaomba. Siku hiyo akamkuta yule anatoka jasho jasho kweli kweli, akasema salala, leo Mungu kaumba mpaka majasho, leo kafanya kazi. Lakini Mwenyezi Mungu anataka kufanya jambo lake la kumuongoza mja wake. Alipotizama pembeni akamwona mdudu anaitwa Thalab, mbweha, amechoka, anatweta hivi. Akili ikamjia sasa, lile sio jasho, ile mikojo ya huyu. Kwa sababu mbweha ni mnyama mwenye desturi ya kimbwa mbwa. Katika vitu vingi na desturi vya mbwa na mbweha vinafanana, tofauti maisha. Mbwa tunaishi naye mjini, mbweha anaishi majabalini au maporini. Sasa katoka huko, jua limempata, jasho limemshika, kaingia kule ndani na mikojo imemshika. Lile jiti ambalo ndo Mungu wa Abu Dharr, yeye akuona ni Mungu, kajua ni jiti tu. Kama vile mbwa akitaka kukojoa anachokifanya anatafuta kitu kilicho, alafu anapandisha mguu anakojolea. Sasa ikaona mtu kakaa naye, huyu sio mjiti, akapandisha mguu wake akapiga vitu. Akapiga vitu vizuri, mikojo ya kichwa kweli kweli kwa Mungu. Abu Dharr aliponusa nusa, mkojo. Akamtizama yule, hapa hakuna Mungu hapa. Akasema maneno yameandikwa mpaka leo. Akasema arabun yabulu thu'lubanun bira'si laqad dhalla man balat alayhi tha'alibu law kana rabban lamana an nafsi la khaira fi ilahin ta'tihi almatalibu bari'tu min al-asnami fil ardi kulliha wa amantu billahi alladhi huwa al-ghalibu.
Ya salam.
Mswalieni basi Mtume. Allahumma salli wa sallim. Arabun yabulu thu'lubanun bira'si, anasema kweli inawezekana Mungu mlezi mwenye maguvu muumba mbingu na ardhi, shadidu liiqabi, anaweza kweli akatiwa mikojo ya kichwa na mbweha. Mungu yani anavuta akili Mungu. Akasema laqad dhalla man balat alayhi tha'alib, ninavyojua mimi anayekubali kukojolewa kojolewa na viumbe mpaka na hawa mbwa mwitu na mambwe hawa, huyo ni dhalili sana. Haiwezekani Mungu hivyo alivyo atulie tu inamwingia mikojo minajisi, haiwezekani. Lazima atakuwa hamna kitu hapa. Hapa hakuna Mungu hapa, nimepigwa
Sala ala nabi.
hapa, Mungu hamna hapa. Akasema lau kana rabban lamana an nafsi, lau huyu angekuwa Mungu kweli huyu angejizuia, angemwambia yule mbwa mwitu, we bwana, kweli mimi ndo nilokutengeneza na ndo nilokufanya hivyo kwamba ukitaka kukojoa lazima upate kitu kilichosimama. Basi mimi sio kijiti, mimi Mungu, nenda huko nje utakuta mjiti kakojole. Kashindwa hata jambo hili dogo tu la kusema hivi. Huyu sio Mungu. Akasema baritu minal asnami fil ardi kulliha, kuanzia leo na acha kabisa kuabudu masanamu yote ardhini. Wa amantu billahi alladhi huwal ghalib, na muamini Mungu ambaye ni mwenye kushinda, Mungu mwenye kujitambua, sio Mungu jitu. Tumeelewana? Sasa ndo anasema Allah subhanahu wa ta'ala, waambie hao wameumba nini? Sayyidina Ibrahimu aliwauliza wale, huyu mkubwa wao muulizeni, simeona kaeka shoka begani, inawezekana yeye ndo alofanya jambo hili. Wakaambia wewe usichezee, hawa wasemi hao. Akaambia kama wasemi basi hawezi hata kutembea wala kuumba. Akafanya hasadi, wakamchukua wakaenda kumtesa.
Sayyidina Ibrahim. Sasa ndo hayo, tunarudi huku kwetu Kinyamkera kina lolote. Jana kuna njiwa, jana juzi kuna njiwa kaanguka huko. Jana hivyo ile. Kuna watu walikimbia na leo akasema hata darasani hawaji tena. Njiwa tu yule kapata saumu kaja kufa huko. Vidudu pia vinafunga. Kiu kikali kaja kufia msikitini aende peponi.
Ya kufabundi
Njiwa tu. Hivyo kuna yule mtu ambaye alimwangukia yule njiwa hajalala, anaambia mimi nimfundishe dua. Dua ya nini sasa na njiwa kakuangukia? Yaani kanipigia simu, bwana njiwa kaanguka, kaniangukia kwenye ugoko. Siku moja alikuja bundi, alikaa pale msikitini, alikaa kaa siku tatu. Basi watu kipande kile chote waswali kule. Sema yule bundi tu. Yule bundi ka jua limempata, msikiti huu si msikiti, man dakhalahu kana, mtu akiingia msikitini anakuwa na amani, katafuta amani, huenda kafukuzwa na bundi jike huko au bundi dume lile kwa jike likakimbilia huko kupata hifadhi. Basi watu kipande hicho walikuwa waswali. Huyo mmoja ndio akatoa kali, akanipigia simu, Walidi, njoo mtoe bundi wako huko. Kuku sifugi mimi, nitafuga bundi. Watu waoga. Sijawahi kufuga hata kuku, nitafuga bundi. Basi akakaa yule bundi, mngemkirimu mpaka kafa kwa njaa, kaanguka akafa. Msalie Mtume Muhammad. Turudi kwa Mungu. Watu waoga. Akaendelea Mwenyezi Mungu kusema, waulize tena, am lahum shirkun fi samawati, au wana ushirika wowote mbinguni? Yani waulizeni hao mnao waabudu, wana ushirika, wana kampani yoyote mbinguni huko? Jawabu hawana, wamo humu tu. Am atainahum kitaban, au tuliwapa wao kitabu kabla ya hii Qur'ani, fahum ala bayinatin minhum, nao kwa hicho kitabu wakawa wana dalili ya wazi wazi kwamba itawabadilishia ukafiri wao. Kuna maneno mengi hapo, lazima ufundishwe. Am atainahum kitaban, au tuliwapa wao kitabu kabla ya hii Qur'ani. Saa ingine wanayo maandiko kabla ya hii Qur'ani. Fahumu, ikawa hao mushrikina, ala bayinatin minhu, wana dalili ya wazi wazi kwamba itawabadilishia huo ushirikina na ukafiri wao. Au wana maandiko? Hebu waulize, saa ingine kuna kitu kinachowaongoza wakawa mushirikina mpaka leo kabla ya Qur'ani. Jawabu hawana, akili zao tu. Sawa, ndio Mungu akajibu, bal in ya'idu dhalimuna, hali ilivyo ni kwamba hawaahidiani wenye kujidhulumu hawa mushirikina, ba'dhuhum ba'dha, yani aihaidi baadhi yao kuahidi baadhi nyingine, ila ghurura, isipokuwa kudanganyana tu. Ni kwamba hakuna wanachoongea na kupeana ahadi hawa isipokuwa kudanganyana tu. Hapa kuna maneno mengi, kuja mvua miwani. Maana yake kiufupi, kama uelewi, hata wewe ukienda kwa babu, kuna watu wana babu zao wale, sio babu wa kuwazaa, babu wale wanaitwa mafundi. Kuna mtu anakuwa na fundi wake huko Kinyampala huko, akiteleza tu anakimbilia kwa babu. Kunaitwa mbwinga au mbwinde. Yaani umuoni mtu hapa msikitini, umuoni maskani, umuoni wapi. Siku kadhaa akirudi anavaa nguo rangi fulani tu, blue, kila siku blue. Ndio keshaambiwa na yule babu yake fundi. Mungu anasema yaidu dhalimuna ba'dhuhum ba'dhan illa ghurura, Hakuna kuambiana hawa isipokuwa uongo. Ushaongopewa, maana Mungu anakuambia ushaongopewa na babu, uongo tu. Nenda kwa shekhe akufanyie dua, akusomee Qur'ani, sawa? Wale waongo tu. Unaye babu yako mtu mwenyewe kakujaza makorokoro, nyingine umefunga kwa pani, mwingine kwa pala huku, mwingine umefunga kwenye nguo, mwingine umefukia. Lakini ukitizama huyo babu mwenyewe, yeye mwenyewe hana chochote. Kama nao miundombinu hiyo ingemsaidia. Kuna rafiki yangu mmoja, siku ya kuacha alikuwa anakwenda sana kwa mababu. Lakini siku ya kuacha kwa babu, siku kafunga safari kwenda kule, anafika kaambiwa babu kagongwa na nyoka. Vipi sasa babu leo afanye kazi nini? Kagongwa na nyoka. Sasa babu anagongwa na nyoka. Na nyoka si anakaa naye huku huku. Akasema kweli hapa kuna uongo tu. Si angeambia wewe nyoka wewe, unijui mimi babu. Watu wacha Mungu nenda kwao. Wacha Mungu wana uwezo wa kuongea na nyoka. Ambia acha nyoka anaacha. Mara nyingi na hadithia kisa cha mmoja katika wanachuoni mcha Mungu mkubwa. Waliondoka watu walikuwa wanasikia habari kama kuna bwana mmoja mcha Mungu sana. Wakaenda mpaka huko wakamkuta. Wakafika wakati wa jioni jioni kama hivi karibu na magharibi. Basi wakaambiwa, bwana mzee yule pale mliokuja kumzuru, lakini saizi anaingia msikitini, tuswali naye magharibi. Tukishamaliza kuswali mtaongea naye, hana tabu. Na mara nyingi watu wale walikuwa hawana tabu, wageni wakati wote tu wanapokea. Basi alipoingia msikitini yule mzee, wale vijana walikuwa wanatokea mjini, mzee kaswalisha mwenyewe, hana sauti kama hizi za kina Walidi za vinanda zile. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Unaona raha eh? Arrahmanir Rahim, maliki yaumiddin. Hakuwa hivi mzee. Mzee kaingia mihrabu, Allahu akbar, Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillah. Maana anafoka foka, ghairi maghdubi alaihim waladdallin. Wale vijana kila mmoja kwa namna yake, ndani ya moyo, tumepigwa. Huyu sio, ana makhraji kabisa. Na washazoea kijana akiingia pale asome juzu nzima, anamaliza juzu yote ndo toto kasoma yule. Yeye kuingia tu magharibi, Bismillahir Rahmanir Rahim, inna a'tainaka al-kautsar wa salli. Shehe mwenyewe pia mvivu hata Qur'ani ya kuhifadhi, kila mmoja kwa nafsi yake. Baada ya swala kuisha, hakuna alimwambia mwenziwe kwamba bwana huyu shehe sio, lakini walitizamana tu hivi. Mnajua mnavyotizamana hivi kwamba hamna kitu. Baada ya swala wakakutanishwa kwa mzee, bwana, wageni wako wanatoka mjini. Sasa wageni wangu, karibuni wanangu, habari za huko, salama? Basi karibuni. Akaitwa mtoto mmoja. Mara nyingi wazee kama hao wanalea watoto, wachukue. Haya, watafikia hapa, chakula kitatoka hapa, utawapa, mtaongea nao baadaye, lakini wapeleke wakaoge. Yule mzee anakaa shamba kama kwetu, kuoga mtoni, hamna kuoga bafuni. Kama siku hizi kila mtu analala na bafu lake ndani. Kuoga. Sasa wakaenda wala njiani wanaanza kusema, bwana huko tumekiingia cha kike, acha tuoge, lakini tukirudi tutafanyaje? Ndio tushakuja. Walivyokuwa hawana hata kujua sunna ya kuoga. Moja katika sunna za kuoga ni kuoga na nguo nyepesi.
So unaoga chuku chuku. Watu wengi siku hizi wakiingia bafuni wanaoga, unajua kuoga chuku chuku, njunji njunji, maanake nguo zote anavua anakoga. Uwe na nguo ya kuogea nyepesi, linaweza likatokea la kutokea ukakimbia. Uislamu unasema hivyo. Miongoni mwa sunani za kuoga, uogi utupu, kuna nguo nyepesi ya likitokea la kutokea nduki, sio unajitafuta sasa nitokeje, au wewe unatoka watu wanakukimbia. Wakaingia mtoni chuku chuku, nguo zote wameziacha juu, wanajisugua. Alhamdulillah. Punde si punde wakaja simba. Kisa kinasema simba mwanamke na mumewe na watoto wao kama wanane hivi, wakakaa kule kule kwenye nguo zao. Alafu wale watoto wakawa wanarushiana zile nguo. Unajua watoto wa simba kama watoto wa paka, inarushwa juu, wanairukia, wanaita. Allah, msalie Mtume Muhammad. Adhabu kubwa imewapata, wameacha kuoga kwa maji ya shingo. Bwana, ilikuwa simba wanatoa wasiwasi. Yule baba simba anaongea na mkewe, hamna hata haja ya kuondoka baba. Anamkuna, anafanyaje, watoto wanarushiana zile boxer.
Nyie huko msalieni Mtume.
Ha, wanawangoja wageni hawarudi. Mzee yule akawatuma vijana, bwana, wale wageni wangu vipi? Mbona usiku naingia saa 3? Itakuwa hatari. Akaenda mtoto aliowapeleka kuona ile hatari, katoka mbio yeye. Akaambia shekhe, kule kuna hatari, wataliwa wale. Vipi? Anasema kuna simba na wamekaa katika misuli na vyupi vyao, wao wako mtoni, hakuogeki, macho wamefotoa. Kama sasa mmeshindwa kuwafukuza au simba? Mmeshindwa kuwafukuza simba? Ah, ngoja niende mwenyewe. Kenda pale kawafukuza wale simba kama kuku. Esha! Simba mbio, toka! Wakakimbia. Simba akaambia tokeni. Tokeni nyinyi. Wakatoka. Akawaambia maneno. Akawaambia aslahtumul lisana au aslahtumul alsina fakhiftumul usuda wa aslahna alquluba fakhafatna alusudu. Wajinga nyie. Nyie mmechonga ndimi na mkatengeza sauti nzuri za kusomea Qur'ani, matokeo yake mmewaogopa simba. Sisi tumetengeza nyoyo zetu, simba wanatuogopa sisi.
Sallu ala rasulillah.
Anaambia wanangu, vaeni chupi zenu tukale. Wanakula wanatetemeka, sababu bwana ndio huyu huyu. Ndio huyu huyu. Sio mchezo, katuokoa. Aliwaambiaje? Aslahtumul alsina fakhiftumul usuda, mmezitengeneza ndimi mkawaogopa simba. Wa aslahna alquluba, sisi tumezitengeneza vizuri nyoyo zetu, fakhafatna alusudu, simba wakatuogopa sisi. Tengeneza moyo, kuwa mcha Mungu kweli. Yule kinyamkera atakuogopa, mshirikina atakuogopa. Umeelewa vizuri eh? Mwanga mchawi hata. Lakini ukijiachia hivi utawaogopa wakati wowote. Msalie Mtume Muhammad. Naam. Haya. Ndio hapa in ya'idu dhalimuna ba'dhuhum ba'dha, hawaahidi wenye kujidhulumu nafsi zao baadhi yao kuahidi baadhi nyingine. Maanake hawana wanachoongea kwa ahadi na kupeana maazimio, ila ghurura, isipokuwa kuongopeana tu. Inna Allaha, Mungu anaonyesha sasa uwezo wake ambao anataka kukompea. Anaambia nyie kompeeni kitu hicho, au mushirikina wenu waangalie kazi hii ya nani? Ya Allah. Inna Allaha yumsiku samawati wal arda, Mungu anaizuia Anazizuia mbingu saba na ardhi saba, antazula, zisiondoke. Hiyo ndio kazi ya Allah. Hizi mbingu mbingu saba zote na ardhi saba Mwenyezi Mungu amezizuia zisianguke, zisiporomoke, zisiondoke. Wala inzalata, na kama zitaondoka, in amsakahuma, hakuna atakayeweza, in kwa maana ya ma, hakuna yoyote atakayeweza kuzizuia hizo, min ahadin, yoyote, min ba'dihi, baada ya Allah, isipokuwa yeye mwenyewe Mungu. Kama akiamua kuziachia, hakuna atakayeweza kuzidaka. Sijuzi ardhi imecheza huko wapi? Uturuki imecheza ikucheza hivyo kule teknolojia haijafika, Hamna wataalamu kule, au hilo kutokea huku Bukoba. Mwaka mmoja ilipita Tanzania, Imam Mursalina alikuwa anaswalisha Isha, anatoka katika sami Allahu liman hamida, Mungu akaitikisha hivi. Mimi nilikuwa niko kule juu. Mwaka jana ilikuwa mwaka gani? Isha mwaka gani kwa? Mwaka juzi. Watu wote walikimbia hapa msikitini, mimi wa kwanza kufika Mikumi. Tulikwenda mbio wote, si tubaki msikitini tufe. Msikiti ulilia, hakuna teknolojia, vibwengo hawapo, babu wale. Sasa mbona hawawezi kuzuia vitu kama vile vidogo vidogo tu? Mwenyezi Mungu anasema hebu kompeeni kazi ya Mungu na hao wanaofanya. Acheni kuongopeana. Mungu anasema acheni kuongopeana huko. Hamwezi hata kuzuia mbingu. Kitu kidogo tu mbingu. Sheikh Daudi, acha kuongopewa bwana. Mtu bwana amekuwa akitaka kuoa akachungulie, akitaka kusafiri akachungulie, akitaka kusoma akachungulie, hata akichaguliwe wewe sasa ndio shehe wa mkoa akachungulie. Unachungulia nini? Mwambie Mungu tu. Mwambie Mwenyezi Mungu tu. Amka asubuhi na a'udhu bikalimati llahi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekwambia hivyo. Zipo adhkaru sabah wal masaa, soma zile. Kuna dhikri za asubuhi soma, kuna dhikri za jioni soma. Ndio hiyo ndio dawa hiyo, unamkabidhi Mungu. Hamna kitu kingine. Soma Qur'ani hii yenyewe, Qur'ani soma. Hakuna shaka. Ayatu Kursi ile dawa kubwa, mwanga anaruka na akupati. Na ukisoma leo ukaacha, kesho anakuja hivyo. Kwa sababu hamna jamaa wabishi kama wale. Wakikutaka. Yani wewe ukijiachia tu. Sallu ala nabi. Yani kila siku wewe ukiamka, a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, mara tatu mpaka mara 11. Bismillahi alladhi la yadhurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim. Soma ayatul hisni zile, inshallah nitawatolea photocopy Mungu akinikumbusha, mkahifadhi msome huko, sawa? Ukijiachia unaamka ghafla unawashwa tu. Tena uwashi ukiwa peke yako, ukiwa mbele za watu ndio unaanza kuwashwa. Kuna ndugu yangu mmoja alihamia hapo Makuti tu hapo. Makuti hapo. Siku ile ile ya kwanza kuhamia, kalala asubuhi kaamka na tope mpaka humu. Ananifuata nikamwambia umelima jana. Anasema basi afu yangu ndio kunivalisha hata zile nini gambuti basi. Nikamwambia hawana wakati huo. Kama vile kwa wewe huna wakati wa kusoma dhikri, wao wakikuchukua twende tu. Umeenda kulima. Sasa hapa Makuti matope ya kwake. Udongo mwekundu. Nikamwambia wewe Makuti hapo juu. Nikamwambia wewe kama sio ulikwenda wapi? Morogoro, hii ilikuwa Zigua. Umeenda kupiga jembe. Soma adhkaru sabah wal masaa. Swali swala tano.
Inna salata tanha, hiyo tanha anil fahshai wal munkar, inakukataza wewe na pia inakanusha mabaya unataka kufanyiwa wewe. Swala hiyo umeeleweka? Ndio Mungu anasema hata hizi mbingu zikitaka kuondoka hakuna anayeweza kuzizuia ila mimi. Innahu kana haliman ghafura. Lakini yeye Mungu, angalia, pamoja na kazi yote kubwa hiyo, innahu kana, hakika yeye ni mpole. Usije ukaona unachofanya chochote, huna unachopatwa, unaharibu, unaudhi, unamuasi Mwenyezi Mungu, ukasema amna Mungu. Ni upole wake, hana haraka na wewe, tena ni msamehevu sana, pamoja na maguvu aliyokuwa nayo, lakini ni nani? Mpole. Sawa sawa. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Tuzishike aya hizi, tuishie hapa leo mapema kabisa. Ulimwengu unaonekana una mvua huo na watu wanakwenda mbali kufuturu. Inshallah Mungu akijalia, kesho tutaimaliza sura yetu hii, eh? Semeni inshallah. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma ahlil qutri untha wa dhakar. Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama, warzuqin kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama, nahdha bil khairi wa nufa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shuyun wa aqirra birridha minkal uyun, waqdi anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun, waghfir istur anta akram man satar. Wa salatullahi taghshal mustafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa bil kitabi fihi lin-nasi shifaa wa ala al-ali al-kirami shurafa wa ala sahbil masabih tura alina sirri wa akhfa mustajib da'wati. Rabbi fahimna uluma bi rasulillah wa alul anna al-mushkil. Kabla tujaondoka, tufanyeni alam nashrah moja kwa ajili ya ndugu zetu hawa wanahabari hawa Darsa TV, Babdeo, Masjid Mtoro, Dr. Msige na nani wengine hapo, bwana mkubwa Bwana Manara. Hii sadaka kubwa sana wanaofanya hii sadaka kubwa kweli, kwa sababu wanarusha live hivi. Tukikaa hapa sisi darasa inafika ulimwengu wote. Sisi tuko Kichangani, lakini sasa hivi Japani, China, Arabuni, Kameruni, sijui, yani ulimwengu wote wanatuona. Kwa hiyo man sana ilaikum maarufa fakafi, mwenye kuwafanyeni mambo mema basi mlipeni. Tuwaombee Mungu katika kazi yao hii ya dawa, na nyinyi huko mnaoona mlokuwa duniani pia wafanyieni dua hawa ndugu zetu, kwa sababu kuna watu sasa hivi wako Uingereza lakini kama wako Kichangani, kuna watu wako Marekani kama wako Kichangani. Inshallah, kwa sababu ya kupitia haya. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faragta fansab wa ila rabbika. Allahumma innaka afuwun karimun Tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma inna dhamannaka anfusana wa auladana wa amwalana wa ma an'amta bihi alaina wa man ma'ana wa ma ma'ana wa man ahatat bihi shafaqat qulubina judurat buyutina wa haula'il khaliqat ajma'in wa qul lana wa lahum khaira hafidhin ya khaira mustawda'in fid dunya al akhirah. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.
Babdeomiladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.